Kama ni wasanii, ukiona wewe hatujawasiliana, pata fursa ya kuaguda nyimbo yako ya Yanga na kuomba kama utashindwa kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii, ukashindwa kumtafuta mkurugenzi na huna namba zetu, kesho saa 4 asubuhi njoo pale Zakhem. Utapewa fursa uimbie Yanga Afrika ikujue. Kama pia wewe ni msanii wa Bongo Movie unatafuta connection, njoo. Sasa vipi? Unaigiza unakaa Matitu, utatafutana vipi na nani wewe? Nataka mtaje nani hapa? Utafuta vipi na Opa? Wewe unaigiza huko Matitu Kibangulile.
Utamwona vipi Ray?
Utakutana vipi na Rei wewe? Kila siku wana salamu yao kule kwenye vikundi, wanasemaje kule? Ya waigizaji ile, sijui shaisahau. Kila siku. Mimi nimekaa Matitu, nimekaa Mbagala, nimekaa Maji Matitu, nimekaa wapi? Chamazi, nimekaa Mbande. Maisha yalinipiga nikaa nasogea tu. Nilianza Charambe, nikaja Matitu, nikaja Mzambalauni pale, Mzambalauni nikaanza kusogea. Nikajikuta nipo sio vikisu kufika, nilifika Mwandege. Yaani kanasogea hivi. Maana yake ni kwamba hapa kodi 25,000 inaanza kupungua sasa.
Hapo 20.
Nikafika sehemu Mwandege pale zamani hiyo 2011 lini hujaanza hata kazi.
Unalipa kwa siku.
Unaweza ukalipa hata kwa siku kodi.
Unalipa kwa siku kodi.
Yaani hangaika mletee kwenye nyumba pale. Sasa hii ni fursa pia. Maana mimi nilikuwa naigiza igiza kule. Kwa naigiza igiza Mbagala kule kila siku, mafilamu yetu ni ya kutisha. Kwa hiyo yale mazingira sana kushawishi wewe ujione jini. Kwa hiyo ukienda hivi juu ya mtu umekaa hivi pap. Unaambia director nianze kushuka. Pap una pap. Zamani 2011 Mwandege sio 2000 na ngapi na 10, sio mchezo hii. Mwandege saa hizi mnaenda kule matata mengi na nini majumba.
Tuna majumba tuna nini?
Hiyo nazungumza hapo jamani, hapo wenyewe unaitafuta nini Kongowe iwe mji watu twende huko mbele. Nimekaa kule. Kwa hiyo kule kuna wasanii wengi wazuri na wakumbuka mimi kwa majina, wapo wazuri wengi kule.
Yeah.
Wapo kutoboa mchezo Bongo Movie. Wapo kule wasanii wengi. Kesho pia na nyie sasa hivi ninapozungumza hapa live Azam TV na waandishi wengine wapo. Itaneni vikao jamani, kesho tumesikia wasanii wakubwa wa Yanga wanakuja Zakhem. Anzeni kujikusanya mje na nyie. Basi uipendi Yanga, hata maisha yako yapende, utafuta opportunity. Njoo pale Zakhem kesho. Sitakupa fursa. Hapa amekaa Wopa bwana, msikilize huyu. Utapata fursa, lazima upate. Mnakuja pale madirekta wakubwa, una kisidi chako umerekodi, unampa. Yanga inaunganisha watu namna hiyo. Hii ndio power ya finali hiyo. Kila mtu apate hiyo fursa. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho kuna shangwe la fainali ya CAF pale Mbagala Zakhem kuanzia saa 6, lakini taratibu za maandalizi, kama wewe jina lako alipo kwenye kuimba saa 4 wewe tufike tukuta pale. Unaweka jina lako, mimi naitwa nini? River Biudi Shayo na mdundiko wangu hapa nataka niupige kuhusu Yanga. Tunakuingiza pale kwenye orodha. Lakini nawahakikishia kabisa tuna orodha ndefu ya wasanii bora kuja kuperform. Lakini pia kuna kundi la wasanii hapa nilikuwa nataka niwasahau, wasanii wa comedian wapo. Nilikuwa nataka niwasahau hapa, sijui baadaye wakaanza kunani mimi. Wapo. Tataja baadhi hapa kidogo ambao wameconfirm na watakuja. Sio jambo dogo hili. Kwa wapi tena huyu? Kanipotea bwana.
Si comedian.
Comedian kapotea hawa hapa hawa. Umeona bwana? Mboto yupo. Maufundi yupo. Maufundi unafahamu naye historia yake. Alikuwa Yanga, akengeuka, akafanya fanya maisha kule, ndio opportunity, maigizo kaona bwana mimi narudi nyumbani.
Maigizo
Kesho Maufundi anarudi hapo kwenye bwana nilikuwa nasahau watu wakubwa kwelikweli hapa. Lakini pia katika kitu muhimu kwelikweli tumesema watu maarufu jamani. Hapa kuna orodha nyingine hapa. Hawa watu sio waigizaji, sio waimbaji, lakini watu kwa mfano hata kwenye tasnia ya utangazaji kuna watangazaji ni mashuhuri.
maarufu.
Kwa mfano dada yetu Sauda Mwilima, Sakina Lioka wapo. Umeelewa bwana? Hawa pia nao watakuwepo Sasa wewe inawezekana kijana ushapiga zako DSJ pale, ushakamata gamba lako la diploma hapa, umeweka hapa, mchongo uelewi, kila ukitaka channel upati. Njoo kesho ukutane na watangazaji pia wakubwa pale, opportunity yako hiyo. Hilo ni moja. La pili, Jumamosi kutakuwa na jogging kubwa hapa. Tumewahi kukimbia jogging moja hapa tukiwa na president wa Yanga hapa.
Kilomita 10.
Sasa jogging hii ya finali ya Jumamosi inamhusisha rais wa Yanga, makamu wa rais wa Yanga, wajumbe wote wa kamati ya utendaji watakuwepo hapa. Yaani kifupi ni kwamba Yanga yote itakuwepo Jangwani kujiandaa kuweka miili sawa kuelekea mchezo wa Jumapili. Yanga yote. Ukiona wewe ni Yanga na afya yako kidogo una wasiwasi, Jumapili unaweza kupata pressure, njoo uandae mwili hapa Jumamosi. Njoo ukimbie na viongozi wako wote hapa. Lakini pia tutakuwa na wenzetu wa kikundi cha Wasafi Jogging watakuwepo hapa.
Na vikundi vya jogging vya karibu.
Lakini pia vikundi vya jogging vya karibu hapa na makao makuu ya club tunawakaribisha pia. Hilo pia tumelimaliza. Jumamosi saa 12 asubuhi Yanga wote makao makuu jogging. Tunaenda wapi? Tunaandaa mwili sawa kuelekea. Ndugu zangu waandishi, jogging hatukimbii na jinsi. Tafuteni traki, raba, tuje tukimbie hapa.
Na raba
Na marufuku kukimbia na magari.
na bodaboda,
Maana mnajifahamu, mna rekodi, mna kwenye magari watu 10. Tukimbie sasa hivi kuna hojiana, naambia rais hakuna kufanya interview na mtu atoki jasho. Kwa hiyo tukimbie tuhojiane katikati. Sio unategea hapo mwanzo mwanzo, hey, rais vipi? A a. Katikati ta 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 ndio unakuja pale unaibara kweli mwandishi kweli eh? Tumemaliza hilo. Jambo la nne, na hili nalo ni muhimu kweli kweli. Tuna mchezo wa kwanza wa fainali hapa, lakini tuna mchezo wa marudiano utakaopigwa Algeria siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 6. Hapa nako palikuwa pana maswali hapa mkurugenzi. Sasa bwana, tumesikia mama ametoa
ndege,
na waandishi mnakosea sana histori. Sana. Aidha mnaandika au mnaripoti, mnasema mama akawapa usafiri Yanga. Ule sio usafiri, mama akatoa ndege. Mkisema tu usafiri, mtu asiyefahamu anaweza kujua Yanga amepewa bajaji na Algeria. Au katugia bodaboda 10, 20. Mama akatoa ndege. Tena sio ndege, lidege likubwa la mwisho lile. Lile likubwa lile.
Dreamliner.
Amenikumbusha mkurugenzi jina lake, li Dreamliner. Fa mchezo nini wewe? Li Dreamliner. Mama kalitoa kwa Yanga lile. Watu waende wapi? Algeria. Ule mdege peke yake unaweka heshima yetu kule ukitua. Natawaambia rubani ukifika uchole kwanza. Ule mdege peke yake watia heshima ya Tanzania pale.
Alafu inapaki pale.
Afu inapaki na tusubiri pale. Siku 3 ndege imetulia pale inatusubiri. Tarehe 4 tunarudi na ubingwa wetu inshallah. Na kombe.
Inshallah.
Kwa ndege tutajaza mafuta kabla ya kutua, tunakuwa tunazunguka na mjini. Tuko na kombe hapa. Ili jambo wenyewe mnaona kama utani, ila ombeni lisitokee. Likitokea tukaona uchampioni hapa. Maana hata maneno hayatoki. Yaani pap Mungu amesaidia Yanga bingwa wa Afrika na kombe tumelikumbatia. Sio tu kombe, na mdege tuko nao.
Na medali hatuvui.
Mwenyezi Mungu wewe. Sasa tulikuwa na utaratibu mzuri hapa wa kuchukua mashabiki wa Yanga ambao tulisafiri nao kwenda South Africa kwa Madiba kwenye mechi ya nusu finali. Wote mlifuatilia mitandao ya kijamii, mlifuatilia vyombo vya habari. Washindi wale walisafiri wakaenda mpaka South Africa, wakala good time. Unajua kuna kula vyakula na kuna kula good time. Walikula good time, lala hoteli ya kifahari, piga msosi wa maana, wakahudhuria mazoezi yote wakawa wanaangalia, lakini pia siku ya mechi wakachukua na usafiri maalum, escort iko mbele, Paka uwanjani wao ni mabosi. Sasa tumekuwa Dar es Salaam ndugu zangu, tunarudi baada ya ile safari nusu finali na mshindi mmoja anatoka Ngara. Unajua Ngara ni huko.
Mwisho kabisa.
Kaniambia da, ndugu yangu. Maana ndege sikuwahi kupanda. Nimepanda South Africa, nimeishi maisha ambayo wallahi wa billahi kama hamtatengeneza utaratibu mwingine wa mimi kurudi na Yanga huku, mtakuwa mmenikosea kweli. Yaani ule mzee anaondoka ile simu, maana ibidi tuachane pale bana, sasa tusharudi. Sisi na wewe sasa shughuli tushamalizana. Kwa tafuta basi lako bwana, rudi.
Ngara.
Mzee anatamani tumwambia bana, kuna shindano jingine linaanza leo pap. Sasa tumekuja na mchezo ule ule. Mchezo ule ule. Sasa hivi jina ibadilike. Ilikuwa twenzetu kwa Madiba. Hii twenzetu Algeria.
Algeria.
Vile vile, lakini nibadilisha tu destination. Kwa Madiba sasa hivi tunakwenda Algeria. Hauwezi kuwa na michezo hii kama safari zako wewe unatoka Mtwara Singida. Singida una kumkamia Lukushuti. Wewe utawaza masuala pita Addis Ababa kidogo utoke wapi? Kwa mchezo ni. Tumekuja na mchezo huu twenzetu Algeria. Na lengo kubwa hapa ni kutafuta pia mashabiki ambao tutasafiri nao kwenda wapi? Algeria. Utaratibu ni ule ule. Shabiki wa Yanga unanitazama. Utaratibu ni ule ule, hakujabadilika kitu. Utaratibu ni ule ule. Na hapa nitakukumbusha kidogo tu. Nitakukumbusha kidogo jinsi ya kushiriki. Na ninapozungumza maana yake tayari tushafungua. Yaani draw ipo wazi. Sasa hivi ninapozungumza ukinisikia draw ipo wazi. Ni kiasi cha wewe kucheza kwenda kuishi maisha walioishi wenzako, lakini wewe utapata faida, unaenda fainali sasa. Ina maana faida yako wewe unarudi na kombe hapa inshallah. Yaani wale nusu fainali urudi hapa na furaha tu ya ushindi. Wewe inshallah utarudi hapa na kombe.
Kombe.
Utaratibu ni ule ule. Unakwenda kwenye menyu yako ya kifedha kwenye simu yako, mtandao wote unaotumia, unatafuta lipa bili. Ukishaingiza lipa bili, yatakuja maelezo mengi. Wewe tafuta pale namba ya kumbukumbu, kumbukumbu namba, tafuta hiyo neno. Ukilipata libonyeze. Ukilibonyeza unataka uingize namba 553111. Na waandishi mlicheza, naona mnairudia, mlicheza inaonekana nyinyi. 553111. Ukishaingiza hiyo namba kampuni ya mchezo wetu. Unaingiza pap. Ukishaingiza hiyo, hatua inayofuatia kubonyeza endelea, utakao weke namba ya kumbukumbu, kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni neno Yanga au namba 111. Kiasi ni kile kile shilingi 2000. Kile kile shilingi 2000.
2000.
Unaweka namba yako ya siri, unaingia kwenye draw. Na hapa niwaambie ndugu zanguni, haya mambo hayatokei sijui kwa nini. Siri kubwa ya kushinda mtu kupata safari hii ya kwenda Algeria na timu ni kucheza mara nyingi. Wewe huwezi ukawa unaomba Mungu tu bubu mbili yako pafu unasikilizia kwenye draw usiku. Vipi hapo? Hamna vipi hapo upati. Piga mara nyingi. Wewe mtu anacheza mara 30. Wewe umeweka namba chako cha simu kimoja.
Mara moja afu nataka muhesabu.
Draw inazunguka eti namba 30 izunguke. Bana, wewe utakuwa na bahati wewe. Yaani mwenye namba 30 anacheza mara 30 izunguke eti wewe moja isikilizie. Ha! Haiwezi kutokea hiyo. Kwa hiyo siri pekee ya wewe kufanikisha hili jambo ni kucheza mara nyingi zaidi uwezavyo. Hapa nilipozungumza maana yake tumeshafanya kick off. Kama una shilingi 30,000 itie kwenye simu, cheza mara nyingi zaidi. Una shilingi 50,000 itie. Ndugu zangu, unazungumza Algeria. Unazungumza kupata heshima ya kuondoka na ndege ya rais hapa.
Dreamliner.
Sio ndege la Dreamliner. Hivi inaruhusiwa kuweka machata ile ndege. Pale Tanzania tutoke na mchata wa Yanga, kwa picha wa Mayele kidogo, Diarra, na tuko narudi.
Tukirudi.
Na tukirudi kama tunachukua ubingwa ndege ya kwetu ya Yanga.
Tunaning'iniza kombe pale chini.
Mama atupe zawadi, katupa safiri tumeenda na ndege, tukirudi atupe ndege kabisa. Uwe ndege wa Yanga. Hawa sema inawezekana bwana.
Watu wa Jangwani hapo.
Tutafutia airport hapa moja. Tata. Maana yake ni kwamba kwa shilingi 2000 yako unapata nafasi ya kuenda kushuhudia mchezo wa fainali ya CAF. Mwenyezi Mungu wewe.
Ni vile tu familia yangu hairuhusu kucheza. Lakini pia ningehakikisha bi mkubwa naye anacheza.
Vigezo na masharti.
Yaani vigezo vya Yanga haturuhusi kucheza familia zetu. Lakini hakuna raha ndugu zanguni kama unasafiri pamoja na wachezaji, mnafika pamoja Algeria, mnakwenda mazoezi pamoja, mnakwenda kuangalia mchezo wa fainali ugenini, timu yako ikipambana, dakika 90 tumeshinda, unarudi na kombe hapa. Hapa nilipozungumza tayari kick off ya Tanzania Algeria imeanza. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wanachama Young Africans waanze dakika moja haraka iwezekanavyo, wacheze mara nyingi kwa ajili ya hii draw. Sasa hii draw safari iko tofauti kidogo. Safari hii draw tutachezesha mara moja tu siku ya Jumapili inshallah. Jumapili usiku ndio inachezeshwa hii draw. Na kutokana na idadi ambayo tuko nayo na logistics nyingine ambazo zinaendelea kwenye hii safari, tunataka tupate washindi watatu tu ambao tutaondoka nao Algeria. Tupate washindi watatu tu ambao tutaondoka nao Algeria.
Watatu.
Ndugu yangu, cheza mara nyingi, cheza uwezavyo katika hao watatu wa Jumapili tutakaowatangaza, uwe mmoja wao.
Uwepo.
Hii ni historia ambayo utaiweka kwenye maisha yako na pengine ikachukua muda mrefu kujirudia. Tuwe wa kweli ndugu zangu, kufika fainali ya mashindano sio mchezo. Wako wanaoweza, sio mchezo. Umeona Berkane ikachukua ubingwa msimu uliopita, msimu huu dhofu taabani, wamemkata mapema kabisa katolewa huko. Sisi tumefika hii kwa mara ya kwanza, klabu yetu na miaka 80 sijui. Tumefika kwa mara ya kwanza. Hii opportunity isikupite. Ushuhudie mchezo wa nyumbani Benjamin Mkapa. Sheria tuwenzetu Algeria mara nyingi nimekupa taratibu. Alafu Mungu anakusaidia unapata nafasi na wewe unakwenda na mchezo marudiano kule Algeria. Hii ni jambo kubwa kabisa la kipekee ambalo litakuachia historia kubwa na alama kubwa kwenye maisha yako ya ushabiki.
Maana tukirudi na kombe unapata fursa kulishika na kupiga nao picha kule kwenye ndege.
Sinasema faida kubwa ni hiyo, yani tukirudi na kombe maana yake wewe unakuwa shabiki katika mashabiki wa kwanza wa kuligusa kombe, na uligusi kombe ukiwa chini, ukiwa angani. Juu kule kule ubingwa wako wa kafu umeukamata. Kama una simu yako unapiga selfie pa bana, mwali huyu hapa. Hapo kwenye magrupu tu. Unatuma picha hizo.
Wewe ndege na internet.
Hawanabisha, wanajua kama ndege zina internet angani.
Na internet.
Passport hawana. Kuna ndege angani. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, tumebakisha jambo moja hapa. Na hili jambo ni jambo la limefanywa na wanachama waandamizi wa Young Africans kuhakikisha wanasapoti vikundi vyetu vya hamasa ili mchezo wa fainali kuwe full shangwe mule ndani. Ndio maana basi sisi hapa tuko vizuri sana. Tumeacha mihemko, tumetumia akili, tumejiandaa vizuri, tumeweka strategy vizuri, tuhakikishe mule ndani patakuwa hapatoshi. Sasa hapa ninaye kiongozi wa kikundi chetu cha hamasa, kaka yangu Cliff, aje hapa Watanzania wamfahamu. Ukiona vile vikundi vile vya nyuki wa njano, nyuki wa kijani, mlezi wake ni dume ili hapa hivi. Huu ndio mlezi wa vile vikundi.
Mlina asali.
Anaitwa?
Mlina asali ile si nyuki wa kijani au nyuki wa njano.
Huyu Cliff. Kwa wito wangu ni hayo mawili. Mashabiki wa Young Africans, bado milango ipo wazi ya kununua tiketi, na kama unavyoona namba zinazidi kukimbia, kwa hiyo tuwahi tiketi yako mapema kukwepa usumbufu wa siku ya Jumapili. Lakini kwa makampuni mengine tunaomba sana sana, kama uliweka ahadi ikamilishe mapema. Kama una lengo la kuweka ahadi kulipia, ifanye mapema ili utupunguzie na sisi usumbufu pindi tutakapokuja kutangaza utaratibu wa watu kwenda uwanjani. Hilo lilikuwa jambo la kwanza na la msingi kabisa, kwa sababu maswali yalikuwa mengi mitandao ya kijamii. Wanachama na mashabiki wa Young Africans Tanzania nzima walikuwa na, sio Dar es Salaam, Tanzania nzima. Tunatoka Mtwara, wanatoka Mwanza, basi tunakuwa tiketi zikaisha tukakosa kuingia na nini. Kwa hiyo tumetangaza hili kuwatoa kwanza wasiwasi mashabiki wetu kwamba nafasi bado zipo, lakini pia tumewatoa wasiwasi kwamba utaratibu utakaokuja nao ni utaratibu utakaofeva wanachama wote watakaokuja Benjamin Mkapa, lakini pia tutagusa makundi yote muhimu ambayo yaende kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Jambo la pili, Wiki hii toka imeanza hii, na hii jambo inabidi waandishi mtusaidie kutoa elimu kwa watu wasiofahamu hivi vitu. Hii ni wiki ya CAF Confederation Final. Ni wiki ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Hii sio wiki ya mihemko hii. Tuelewane, hii sio wiki ya mihemko. Taratibu za kuandaa mechi ya fainali ya CAF, ndugu zanguni, sisi Yanga ndio tunapata experience hapa. Hakuna ambaye amewahi kuandaa. Tunapata hiyo experience. Hii sio wiki ya mihemko. Hapa tunaandaa logistics za mechi, tunaandaa timu inashindaje hiyo mechi. Hakuna kiongozi wa Young Africa unamkuta sasa hizo ofisini amekaa anazunguka na kiti. Hakuna. Everybody is busy kwenye kulifanya hili jambo. Logistics zote ziandaliwe. Makadirio tunatarajia kupokea wageni CAF peke yake, yani CAF peke yake, yani wageni wa CAF peke yake ni more than 200. Wageni wa CAF peke yake more than 200. Sasa hapo acha watu kutoka mataifa jirani, acha watu kutoka huko ambako na wao sasa wanakuja delegation ya USMA kuja hapa. Because very tight. Ndio maana nawaambia sio wiki ya nini? Ya mihemko. Toka Jumatatu hadi tunaifikia leo. Sio wiki ya mihemko. Common sense. Yanga inashindaga hapa. Na tofauti inapoonekana Yanga inashindaga kwanza hapa. Kabla ya vitu vyote hapa. Na hii ndio siri yetu kubwa ya mafanikio msimu hapa kichwani. Zimo. Ndio maana mnaona basic tulianza kufanya hamasa kwanza vioni. Common sense, ukitulia ukafikiria vizuri utaelewa hapa Yanga ndo silaha yao namba moja. Maana nimeona mijadala imeanza. Hatuoni ngoma, hatuoni tarumbeta zikipita wapi zikipita wapi. Hapa jamani. Hii ni wiki ya fainali. Hujui inavyofanyika utajuaje kuelezea inavyotaka ifanyike wakati hujui? Yaani hujui inavyotakiwa iwe. Alafu unataka tena ujue uelezee inavyotakiwa iwe. Jambo la ajabu hili. Sisi tuko smart hapa. Na hapa najizuia nisielezee sana nikatoa pia na siri zetu. Lakini nawahakikishia ndugu zangu waandishi wa habari, nawahakikishia Watanzania, Yanga iko smart sana kwenye huu mchezo. Ukizingatia factor ni mara ya kwanza Tanzania ina host finali ya CAF Confederation hapa. Lazima hapa kwanza patumike sana kabla ya mihemko hapa. Siku tukichukua ubingwa tarehe 4 inshallah nitakuja kuambia kwa nini nilikuwa narudia sana hapa. Ndio kitu ambacho watu hawana na wanafeli kila siku. Smartness kwenye kichwa, kwenye kupanga mambo yako, kupanga alignment ya vitu, kipi kitangulie, kipi kifuatie. Na hapa tuzungumzie robo finali, tuzungumzia finali. Nini kianze, nini kifuatie. Hii klabu ina watu smart kweli kweli. Na ndio maana mipango yetu kutoka Jumatatu tuliendea taratibu taratibu taratibu, tukitafuta momentum huku tukijiandaa kwanza. Kwa sababu hakuna maana yoyote ya sisi kuwa bize sana mitaani wiki nzima wakati lojistiki nyingi zinataka Yanga hao wafanye. Sio kama mnanipata maana yangu hapa. Mambo mengi ya kuandaa kwenye huu mchezo in terms of logistic yamechukua uongozi wetu wote kuyaandaa. Lakini pia kuna mchezo wenyewe kwa maana kuandaa lojistiki za timu kwenda kwenye huo mchezo. Saizi rais wa Yanga, nyie waandishi mtaniambia lini wewe kumpigia simu ukampata hivi kila rais. Bwana rais vipi? He's busy. Makamu wa rais sio tena wiki hii hata Zanzibar hajarudi, yuko hapa. Kutu anapepea na kanzu kaingia huko kutokea huko. Wajumbe wa kamati ya utendaji usiku na mchana they are struggling kuhakikisha nchi inapata furaha siku ya Jumapili. Viongozi wetu wa matawi tumefanya kwa mara ya kwanza vikao hapa vingi hapa makao makuu ya club. Hatujawaambia. Hapa tunazungumza tunaje kwenye huu mchezo, lojistiki zake zikoje, nini Watanzania wanasubiri kutoka kwetu. Haya mambo mazito ndugu zanguni, mambo makubwa haya. Sasa baada ya kujiridhisha kote kwa asilimia kubwa kwamba sasa tuko tayari. Sasa tuko tayari kwa maana ya lojistiki ambazo CAF wanahitaji tumeshakamilisha. Maandalizi kama Young Africans tumeshayaandaa vizuri, tunaona mwelekeo ni mzuri kuelekea kwenye huu mchezo. Sasa leo Tunawatangazia sasa rasmi siku ya Ijumaa inshallah, ambayo itakuwa kesho, tutakuwa na shangwe la fainali ya CAF. Kesho inshallah, siku ya Ijumaa rasmi sasa Young Africa tutakuwa na shangwe la fainali ya CAF. Na shangwe hili tutalifanya pale kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala. Tutaanza saa 6 mchana. Kuisha hatujui kwa sababu ni shangwe la fainali. Tutaanza 6 kuisha hatujui. Kwenye shangwe hili nini kimeongezeka? Kwa nini tunasema shangwe la fainali ya CAF? Namba 1, makundi yetu yote ya hamasa ya Young Africans yote mnayoyajua yatakusanyika sehemu moja Zakhem siku ya kesho inshallah. Yote mnayoyajua makundi ya hamasa ya Young Africans. Lakini pia mnafahamu Young Africans tuko na kundi la watu mashuhuri au unasema celebrity wale. Wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava. Wao pia kesho watakuwepo viwanja vya Zakhem inshallah. Na tunapozungumza Bongo Movie tunazungumza A artist. Tunazungumza wasanii level ya daraja A. Hapo utamkuta kidogo Vincent Kigosi. Umeelewa bwana? Ukija huku unamkuta Jacqueline Wolper. Umeelewa bwana? Unamkuta Irene Uwoya. Unamkuta Batuli. Umeelewa? A-list artist wa Bongo Movie. Huyu kijana huyu. Umemsikia? Wasanii wa Bongo Movie A kabisa, daraja A tutakuwa nao Zakhem. Kwa hiyo ni fursa pia mashabiki wa Young Africans na wapenzi wetu, tunapoelekea kwenye shangwe la fainali, tutakuja pale kupata maselfie na macelebrity wetu. Piga maselfie ya kutosha pale kesho inshallah. Na wao pia wanapata fursa ya kuja kusalimia mashabiki wao. Lakini wa kipekee kabisa, mtu uweke rekodi, utauziwa tiketi pale na Jacqueline Wolper ta ya fainali. Utauziwa pale tiketi pale na nani? Msaga Sumu ta. Nacheka eh? Sasa hiyo ni A-list ya Bongo Flava, Bongo Movie. Bongo Flava kama mnavyofahamu sasa hivi kila msanii anaimba kuhusu Yanga kwa sababu ndio trending hiyo. Lazima uimbe Yanga utrend. Kama Kivumbi na Jasho peke yake na trend, wewe kwa nini usiimbe Yanga? Nyimbo ambayo haina msanii ina trend ndio namba 1. Kivumbi na Jasho. Na hapa nimeitaja washaanza kuimba kimoyo moyo. Ile nyimbo ipo kwa hatari. Ukiitaja tu inakujia melody, unaanza na wewe.
Inakuingia. Leo
Unaona? Leo ndo leo, leo Kivumbi na Jasho.
leo kivumbi na jasho.
Nyimbo haina msanii ina trend namba 1. Tungetia YouTube ile mngeona namba. Tungetia pap. Mngeona hawa wasanii wenu wanapogombeaga si trending, mngeona haishuki ile. Ingekaa mwezi mzima pale Kivumbi na Jasho Yanga. Mwezi mzima wewe toa sio mapiano toa nini, Kivumbi na Jasho namba 1. Sasa wasanii wote ambao wametoa nyimbo nzuri za klabu ya Young Africans, wasanii wote ambao Bongo Flava wanaipenda Yanga, kesho tutakuwa nao Zakhem. Hapo tunaanzia jamani, tunaposema wote kwa maana tunapiga singeli, tutakuwa nao, tutakuwa na ndugu zetu kina Msaga Sumu, tutakuwa na ndugu zetu kina unaeleweki, unajua saa je haeleweki. Bongo Flava kisingeli simuelewi. Kote kote yule yupo naye. Kuna msanii ametoa nyimbo moja kali sana hapa ya singeli, Mchina Mweusi, mnamfahamu? Mchina Mweusi atakuwepo. Na kuna wasanii pia wa singeli na hapa kodi walikuwa Yanga wakakengeuka wakaenda upande wa pili, sasa hivi wamerudi nyumbani. Tutamleta. Umeelewa eh? Ukija kwenye Bongo Flava hamna A. Tumwambie ni shangwe la fainali. Tulitulia tukasoma mchezo. Tumeshaona possession tunaongoza, tunakwenda sasa kwenye shangwe. Hatukurupuki sisi hapa. Hiki kitu mzingatie hichi. Hapa kichwani Yanga tuko very smart. Sasa Bongo Flava Kuna msanii mmoja kutoka Mbeya ametoa ngoma moja kali sana. Ulisikia nyimbo ile? Toa moja ngoma kali kweli kweli. Nini? Mwamba huyu hapa. Mwamba bwana. Tuna orodha ndefu ambayo wengine ni exclusive, hatuwezi kuwataja hapa, lakini tuna orodha ndefu ya A-list artist wa Flava ambao na wao watakuja Zakhem kutoa burudani ya shangwe la CAF. Kuna raha unajua kuperform kwenye concert za kawaida, alafu kuna raha kwenda kuperform kwenye tamasha la fainali ya CAF. Kwa sababu sasa hizi ujue wenyewe hamjui tu, CAF wenyewe washafika wanafuatilia. Kwa maana kila habari ya Yanga sasa hivi ukipandisha hairipotiwi tu na Mavala TV sijui. CAF Media inachukua na yenyewe inaweka pap. Sijui BBC wanachukua nao wanaweka. Al Jazeera pap wanaweka. Sijui Afrika nzima story ni Young Africans. Kwa hiyo msanii pia akiperform kwenye jukwaa lile kesho inshallah ni nafasi ya yeye pia kutangaza kazi zake Afrika kupitia mgongo wa Yanga. Na hiyo ndio sifa kubwa ya Yanga ambayo tumeileta kwenye nchi hii. Fursa ambayo tumeileta kwenye makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari. Kesho viwanja vya Zakhem patawaka moto. Kesho viwanja vya Zakhem hakuna, haijawahi kutokea hii, nawahakikishia. Na kama nyie mnaweza kufanya, maana sasa hii story hamfanyagi story za uchunguzi, hamfanyagi hizi. Pengine leo mngeenda kufanya build up Zakhem kunaanza kufananaje kuelekea kesho, mngeona wenyewe. Hamfanyi. Mngeenda pale usiku mngechungulia, haya amesema patawaka moto, patawakaje moto, mngeona maandalizi ya siku ya kesho pale yako vipi. Tunashusha watu kweli kweli kesho. Bonge moja la tamasha hapa tunakwenda kufanya. Na hizo ni level za finali. Na finali yenyewe ni finali ya CAF. Sio finali uzeeni. Finali za Alichoki hizo. Hilo ni jambo la pili.